Wito tu kwa wananchi kwamba Mbeya ni salama, hali ya usalama iko vizuri, hakuna changamoto yoyote ile ya kiusalama. Na Mbeya kama mnavyofahamu, Mbeya ni green city na mazingira ni mazuri. Kwa hiyo nawakaribisha sana wadau kwenye maeneo yale ambayo kwa kweli matukio haya yatakuwa yanafanyika. Kwa mfano hapa MUST, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia mjini Mbeya, lakini sambamba na hilo na eneo ambalo maeneo mengine ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu atapita, niseme tu kwamba tutakuwa na mikutano ya hadhara kwenye ziara hii. Tulikuwa tuwe na baadhi ya mikutano ya hadhara kwa kweli kutokana na hali mbalimbali ya mikusanyiko ya watu, na kama mnavyofahamu tunasisitiza sana mikusanyiko haitakiwi. Kwa hiyo hatutakuwa na mikutano ya hadhara maeneo kama vile Ruanda Nzovwe, lakini pia katika wilaya zote zilizoko katika mkoa wetu wa Mbeya, isipokuwa wananchi kama watakuwepo kwenye maeneo ambayo ya miradi, wachache watafika hapo na Mheshimiwa Waziri Mkuu atasalimia au itakavyokuwa ndio hivyo itakavyokuwa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tumejitahidi sana kuepukana na ugonjwa huu, kwa sababu tukianza na mikusanyiko hii, kwa mfano Ruanda Nzovwe pale, wananchi watakuja wengi na sio wote watakaokuwa wamekuja wamevaa barakoa. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza idadi kubwa ya wagonjwa kwa spidi kubwa kutokana na matukio kama haya. Kwa hiyo sisi kama mkoa kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu tumeona kwamba maeneo ya miradi ndiyo maeneo ambayo wananchi wanaweza wakaja kushuhudia, lakini kwa uchache na huku wakiwa wamechukua tahadhari kama alivyosema waziri wa nchi. Swala lingine ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ratiba yake imeshatoka. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuendelee kushirikiana kwa pamoja wanahabari wote, na ningeomba matukio haya vyombo vyote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunayatangaza na tunaonyesha umma wa Tanzania kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imefanya jambo kubwa sana la kihistoria chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na kwa usimamizi mkubwa wa Waziri wa Nchi Mama Jenista Mhagama. Lakini sambamba na hivyo ni kwamba wananchi hawa ambao watakuwa wanamaliza mafunzo yao tunasubiri taratibu mbalimbali ikiwemo na kuwatambua ili tuweze kujua nini cha kufanya, kwa sababu wanamaliza mafunzo. Baada ya hapo nadhani kuna hatua zitafuata. Asante sana.